Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa ta'ala bi ulumihi. Babu saidi. Mlango huu utatubainishia kuwinda. Kuwinda ndani ya Uislamu kumeruhusiwa. Kuwinda ni msituni, wale wanyama ambao ukitoa wa mjini usioweza kuwashika, wanyama wahshi. Wahshi tulizungumza pale, wale wanyama wa porini wanaitwa wahshi kwa sababu ni wameepukana na watu, wako kivyao porini. Wale ahaliyu ndio watu wanyama wa mjini, wale mbuzi, ng'ombe hawa, punda wa mjini. Kwa hiyo sheria imeruhusu watu kuwinda wale wanyama wa porini wanaoliwa wale, umeruhusiwa wewe kwa nyenzo maalum na kwa mashuruti, kwa sharti zinazokubalika kisheria. Vya kuwindia ni mitego hii unatega, bunduki unaweza kuwindia, wanyama hawa mbwa unaweza kutumia kuwindia, mshare, mkuki na mkuki unaruhusiwa kuwindia, lakini kwa masharti yake. Vyote hivyo vikikamilika, basi mnyama huyo uliowindia, uliompiga, uliomnasa unaruhusiwa kumla. Na asili ya kuwinda kitabu na Suna, Qur'ani imethibitisha na Suna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha halaltum fastadu. Anazungumzia habari za hija kule, mtakapofungukana na hija basi windeni, mmeruhusiwa kuwinda. Au uhilla lakum saidul bahari, mmehalalishiwa nyinyi viwindwa vya bahari, samaki wale pia wanawindwa na ndoano na nyavu zimishipi, si vitu gani. Kwa hiyo kuwinda katika sheria kupo na zipo zilizoelezwa nyenzo zake zilizosemwa za kuwindia. Sasa anasema hapa an Abi Thalabata al-Hashani, kutoka kwa Abi Thalaba al-Hashani radhiallahu anhu anasema qala ataitu Rasulallah, nimekwenda mimi kwa Mtume sallama, faqultu, nikasema ya Rasulallah, inna bi ardhi qaumi ahli kitabi, sisi tuko katika miji ya ahlul kitabi, ndio tunakoishi huko. Maana wamechanganyika na ahlul kitabi alyahudu wan nasara. Sisi tuko huko tunaishi. Sasa swali lake, fana akulu fi aniyatihim, tunaruhusiwa kula katika vyombo vyao? Tunaruhusiwa vile vyombo wanavyotumia ahlul kitab, Wayahudi na Manaswara, sisi tunaruhusiwa kwa sababu hawa ahlul kitab Kuna vitu vihalali kwetu sisi ni haramu. Mfano nguruwe hivi, mizoga, mfu zile, nyamafu zile. Wao wanakula nyama amekufa mwenyewe, wanachukua wanakula. Vyombo unapikia vile, unapakulia zile sahani zao. Sisi tunaishi humo, ni ruhusa, ni halali. Wa fi ardhi saidi, na pia tunaishi katika ardhi, katika miji ya wawindaji. Sasa uswidu biqausi, sisi mimi nawinda sasa na upinde kausi, ule mshale unatia kwenye upinde namna hii. Kwa kuwa wenzetu wanawinda, sasa na mimi nawinda, lakini nachowinda kwa wabikalbi, na nawinda na mbwa alladhi laisa bimuallimi, hajafundishwa, hana taaluma ya kuwinda mbwa huyo. Wabikalbi, na anawinda na mbwa almuallami, aliyoelimika, amepata ilmu ya kuwinda. Sasa fama yasluhu li, lipi hapo kwangu litakuwa halali katika hivyo nilivyovitaja? Kataja maneno, kaweka ndani maswali humo mawili matatu humo, lakini kachanganya yote, anataka jibu kwa Mtume. Moja, vyombo hivi wanavyotumia Mayahudi na Manaswara tunaruhusiwa sisi wao, nakaa nao humo, alafu wanawinda pia na wao, na yeye anawinda na mbwa na upinde, na anawinda na mbwa ambaye hajafundishika, hajapewa mafunzo ya kuwinda. Na halafu anawinda na mnyama na mbwa ambaye pia akapata mafundisho. Lipi litaswilihi kwangu? Kwa sababu mbwa ili awe afae kuwinda ni yule ambaye tayari keshafunzwa. Unamwachilia, unamwambia kama hata yule, anakwenda anakimbilia kule, anamfukuza yule. Kabla hajamkuta yule, ukimwambia wacha, anamwacha, anarudi. Hafanyi mpaka umtume. Anaweza kukaa kama hivi hapa, akapita paa hapa, anamwangalia tu mpaka umwambie kama hata yule, ndo anashtuka anakwenda. Kabla hajamkuta yule, wacha, anamwacha, anarudi. Akiweza namna hiyo, huyo ndo anafaa. Isije wewe uko ndani ghafla, yuko nje yeye anatoka kakamata mnyama huko anakuletea. Huyo hafai, usimle, kwa sababu hukumtuma wewe, kafanya jambo lake mwenyewe. Unatakiwa umtume, huyo ndo kafundishika. Sasa Mtume sallama anasema, qala, akasema, amma ma dhakarta, ama yale wewe ulioyataja, yani min aniyati ahli alkitabi, vile vyombo vya ahli alkitabi. Sasa namueleza, fa in wajadtum, mkikuta fa in wajadtum ghairaha, kama mmepata visivyokuwa hivyo, mnavyo vingine visivyo vya ahli kitabi, fala taakulu fiha, msile katika vyombo hivyo, achaneni navyo kama hamna vingine. Wa in lam tajidu, kama hamjapata vingine, faghsiluha wakulu fiha, basi hivyo hivyo tumieni, lakini vikosheni kwanza na halafu mnatumia. Jibu lishapatikana hapa kwa vyombo wanavyotumia ahlul kitabi. Sisi Waislamu tufanyeje? Vikiwepo vya kwetu, vingine visiokuwa basi vile tutaacha. Kama hatuna basi tutavitumia vile vile, lakini kwa sharti ya kuvikosha. Anamwambia tena, wama zitta biqausika, na kile ambacho Ulichowinda wewe kwa mshale wako, kwa upinde wako, fadhakarta isma Allah, ukataja jina la Mungu alaihi, juu yake, fakul, kula. Upinde ule umetia mshale pale tap, kabla hujaachia bismillahir rahmanir rahim, umekwenda umemchoma paa kule, basi umemkuta amekufa, ndio tayari hivyo, hakuna kuchinja, ndio chinjo lake lile, na ushasema bismillahir rahmanir rahim. Wama sitta bikalbika, na kile ulichowinda na mbwa wako, almuallami, aliyopata mafunzo kama haya tuliyosema hapa, fadhakarta ismallahi, na ukataja jina la Mungu, fakul, kula tu, hamna tatizo. Kama vipi umemtuma mbwa wewe, kama hata yule paa au mnyama gani yule, akamfukuza huko akampata, amemleta hali ya kuwa amekufa tayari. Kule kutuma kwako wewe kule ndio chinjo lake, anamleta kesha kufa. Wama sita, na yule uliyomwinda bikalbi ghairi almuallami, kwa mbwa asiyopata mafunzo ya kuwinda, fadrakta zakatahu, ukamdiriki chinjo lake, fakul, kula, hamna tatizo. Mbwa hawa wa kawaida wetu hawa, kakamata mnyama huko, wala hukumtuma, lakini kamleta yuko mzima, basi we mchinje, utamla. Lakini akimleta amekufa, usimle. Umeona vizuri hapo? Masharti ya uwindaji. Mshale unaruhusiwa, lakini masharti yake ndiyo hayo. Unamlenga mnyama, unaleta bismillahi, ukishamchoma umemkuta amekufa, ndio uchinjo hilo tayari. Umemtuma mbwa, amemkamata mnyama, amemleta mzima, basi utamchinja alafu utamla. Amemleta aliyokufa na hali mbwa yule amepata mafunzo ya kuwinda, basi ndio chinjo tayari hapo. Lakini yule mbwa hakupata mafunzo ya kuwinda, amemleta yule kesha kufa, huwezi kumla. Akimleta mzima utamla kwa kumchinja kwanza. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo kuwinda kunaruhusiwa, lakini utaratibu na mpango ndio huo na masharti hayo. Kwa hiyo inaashiria hapa kwamba kule kuishi mchanganyiko kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni jambo linakubalika, si tatizo kama hivyo tunavyoishi hivi. Hakuna ubaya. Wala useme mimi siwezi kukaa na makafiri bwana. Hao ahlul kitabu si makafiri. Unaona hapa mpaka vyombo vyao anasema vyombo vyao kama hakuna kuleni, tumieni hivyo. Hajasema tu huko msikae nyinyi huko, hapana, msikae nchi kabila hiyo. Shirikiana kama kawaida. Mpaka vyombo vyao bwana, si mko pamoja kabisa, mmeshirikiana.
Wako wataalamu wanaofundisha mbwa, wapo maalum kabisa, na akikwambia huyu tayari keshaelewa, na kweli hafanyi jambo kama hujamtuma. Hata paa akipita hapo anamwangalia tukatulia kimya mpaka umwambie. Sasa huyo atakachokishika hata kama amekufa unamla. Na masharti ya ule mshale, usitie sumu, wewe wenyewe mkavu mkavu tu vile vile. Ukitia sumu sio ule mshale uliomuua, sumu ndio uliomuua. Kwa hiyo hafai kuliwa. An Hammam ibn al-Harith an Adi ibn Hatim qala qultu, nikasema mimi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni mimi ursilul kilaba, nimewatuma nimewaachilia mbwa mambwa, almuallamata, waliopata ilmu ya kuwinda, fayumsikna alayya, wakanishikia mimi hao mbwa kwa kile nilichowatuma. Wadhkuru isma Allah, lakini nikataja pia jina la Mungu. Hao vipi? Anauliza hapo. Qala, Mtume akasema, idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako, almuallama, aliyofundishika, yani amepata mafunzo ya kuwinda, wa dhakarta smallahi alayhi, na ukataja jina la Mungu, fakul ma amsaka alaika, kula hicho alichokushikia huyo, alichokukamatia, kula. Fakultu, nikasema, wa in qatalna, hata akimuua amemleta kafa. Qala, Mtume akasema, wa in qatalna, japo kama amemleta kafa kabisa, si ndio tayari wewe ndio kule kumtuma kwako ndio chinjo lile, kisha chinjwa. Wa in qatalna, japo kama akimleta kesha kufa, malam yashrakha kalbu laysa minha, muda wa kuwa ule ukamataji wake hakushirikiana na mbwa asiyokuwa wa kwako, alikuwa peke yake, au kama mbwa wawili ni wale wa kwako uliowatuma uliowafundisha, lakini hakushirikiana na mbwa mwingine, wewe hukumtuma, huwezi kula, kwa sababu yule umemtuma, yule je, wewe huyo huwezi kumla. Qultu, nikasema, fa inni mimi armi bil mi'radi as-saida fa usibu, mimi nimetupa chembe, chembe ule kaji mshale ule mshale kile nimetupa mimi mshale, lakini ukamkuta ukamsibu, nimemtupia kiwindwa ukamsibu, yani umempata ule mshale ule mnyama. Armi fa inni armi bil mi'radhi, mimi nimetupa kwa chembe saida, nimemtupia mnyama, fausibu, chembe kile kikamsibu kikamchoma. Anauliza vipi? Faqala, akasema Mtume sallama, idha ramaita bil mi'radhi, utakapotupa kumtupia mnyama kwa kile chembe, fakharaka, ukamtoboa na kile chembe, fakulhu, kula. Yani umemtupia mshale Umempata akaanguka amekufa, fakuluhu, kula. Maana yake hapa anapozungumza, umekwenda umemkuta kesha kufa, ndio swali linakuja hapa. Lakini kama unamkuta mzima na mshale wake upo, mchinje, usimwache mpaka afe tena. Hapa hoja yake huyu bwana amempiga mshale, kakimbia, na umemfuata mpaka Buguruni, kumemkuta mshale wako amekufa, basi ndio chinjo tayari, mchude mfanye tayari hapo. Lakini ukimkuta mzima, basi unamchinja. Anasema wa in asabahu bi'urdhihi, na kama yule mnyama itampiga fimbo yake, ule mshale ule, kuna hiki ni kichuma unachomeka kwenye mti. Sasa badala ya kumchoma huku imekapigwa na ile fimbo, fimbo ikawa na nguvu mpaka ikamuua. Wala taakuluhu, usimle huyo. Ardhi maana yake ile fimbo yenyewe, ule mti ule, huku si ndio unachomeka ule kajichuma kile. Sasa makusudio kumchoma huko. Allahu rasul alam. Kwa hiyo kuwinda, Waislamu tunaruhusiwa kuwinda, na ziko zana za kuwindia, na masharti yakikamilika mnyama huyo unaweza ukamla.
Sasa shehe, watu wanapiga mitego sasa, unakuta mnyama yule amenasa na.
Aha. Kama unatega mtego, ukimkuta mnyama mzima unamkamata, unamchinja, maana yule anakushikia. Ukimkuta amekufa usimle. Hata ule mshale ule umempiga mshale kakimbia huko kwenda huko, umekuta alipoingia pale kajizonga zonga kweli kweli na majani nini ghasia, na ile mshale upo. Ukiangalia ukiona ule mshale pia umezonga zonga na majani na miti ile, usimle, kwa sababu sio mshale uliomuua. Kule kuna sanasa pale. Lakini umemkuta akaanguka kwa upe kama pale na mshale wako, hata kama kesho umemfuatilia umemkosa, jua limekucha, umeenda kulala, kesho ukafuatilia umemkuta huyo nyati. Unajua nyati unafuatiliwa sana, umemkuta yuko kama vile peke yake, mshale ndio huu wa kwangu. Basi hata kwa siku mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata kwa siku mbili, mnyama mshale wako ndio huu, hamna tatizo. Mtego umkute mzima, lakini umemkuta ameshakufa, a. Na yule mbwa pia vile vile anakuletea yule mnyama aliyo mzima, hakumogoa mahala. Na mnyama aliyofundishika hali hata kidogo, kisha muua tu, anambana pumzi hapa, anakufa, basi anamchukua na kumleta. Lakini hawa mbwa wetu hawa wanaanza kumogoa huko huko kwanza, pengine mkono anakuja mkono haupo, huyo hapana kula, kwa sababu wewe hukumtuma akakamate alafu sehemu ale, wewe umemtuma akakuletee. Akimogoa kidogo tu kamega amekula, huyo hafai. Na huyo mbwa hafai, bado hajafundishika bado. Masharti yake hayo. Aliyofundishika kisawasawa anaua kule namna kama vile simba anavyoua mbwa. Akimkamata mnyama anamdhibiti, anambana hapa kwenye pumzi hapa, anatulia naye mpaka anakufa. Alafu sasa anamkamata anamleta. Lakini akimmogoa mahala kala, yeye amefanya amri, kafuata jambo, amefanya jambo lake ambalo usiomwamrisha, ukumwambia amege yale. Isipokuwa wewe sasa akimleta hapa umekatakata nini, sio unaweza kumtupia madude dude fulani naye yale ngozi, sio madude gani, hamna tatizo.
Lakini kuwinda kunaruhusiwa. Mitego kama tulivyosema, mbwa, mishale, mikuki hii, kwa sababu mnyama wa porini huwezi kumkamata. Wewe mnyama wa porini kule mkito wake ule ule ndio uchinjo. Kama nyati mathalan, utamfanyaje? Risasi, kimpiga risasi Muislamu ndio ulimpiga risasi ile, na yeye huyu basi ndio chinjo lake. Hamwezi mkalichinja lile mlikamate nyati, mtalifanyaje? Naam.
Nimeweka mtego, kashikwa mguu, amekuruka ule mguu umebaki kwenye mtego, alafu ameenda pale amechoka, nikamchinja na huku nakula
Umemkuta yule mnyama mzima kule.
yule mnyama mzima.
Tatizo lako huo mguu aliobakisha pale, yeye kaondoka. Usile huo. Huo najisi. Hata kule mabara wanafanya kondoo yule anakatwa mkia mwenyewe yuko machungani, wanafanya mafuta. Wanayayusha mafuta ule mkia ule. Ule najisi ile. Lenyewe linakwenda huko machungani. Isipokuwa kama unamchinja chinjo la kisheria, alafu unamkata mkia unafanya mafuta. Ina mafuta safi kabisa ile. Lakini utoe mle wakati ushamchinja chinjo la kisheria. Mnyama amenasa mtego kwenye mtego, amehangaika mpaka mguu kaukata hapo mwenyewe kaondoka. Ule mguu pale najisi ule. Na kule wewe umemkuta amekufa, usimchukue. Umemkuta mzima, chinja, unakula. Umeelewa hapo? Allahu rasulu alam. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.